Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Julai 8 mwaka wa 2025. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kujifunza neno lako asubuhi ya leo. Tusamehe dhambi zetu, tutakase, uturehemu na ukatubebe katika mbawa kama mbawa za tai. Kila mmoja analo jambo analotamani kulileta miguuni pako ili ukamtendee sana mapenzi yako. Nasi kwa imani tunatoa mizigo yetu yote miguuni pako. Wewe uliahidi kwamba tuje kwako sisi wote ambao tumelemewa na mizigo, na kwamba wewe utatupumzisha. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako na mizigo yetu. Tunaomba ukatupatie pumziko. Tunapojifunza mada hii asubuhi ya leo, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Malaika wako watakatifu watembee nasi tunapomaliza kujifunza mada hii, wakitulinda na kutuongoza kuyatenda mapenzi yako. Zaidi sana Roho wako Mtakatifu atufundishe kuyaelewa haya tujifunzayo katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema mchungaji anamjua kila kondoo. Isaya 43 ya kwanza inasema, usiogope, maana nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Kati ya viumbe vyote kondoo ni mmojawapo wa wale walio wepesi kutishika na wasiojiweza. Na katika nchi za mashariki, utunzaji wa mchungaji kwa kundi lake ulikuwa ni kazi ya daima na ambayo ilifanywa kwa bidii. Wakati wa zamani kama ilivyo sasa, kulikuwa na ulinzi mdogo nje ya mji iliyozungushiwa kuta. Wanyang'anyi kutoka katika makabila yanayotangatanga ya mipakani au wanyama wakali kutoka katika maficho yao kwenye miamba walivizia ili wapate kupora kundi la kondoo. Mchungaji aliwalinda waliokuwa chini yake, akijua kwamba lilikuwa ni suala la hatari kwa maisha yake pia. Yakobo aliyeyachunga makundi ya kondoo ya Laban katika mashamba ya malisho ya Harani, akielezea kazi yake ya kudumu alisema, mchana usiku jua likanipata, na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Mwanzo 31:40. Kijana Daudi alipokuwa akilinda kondoo wa baba yake, kwa kutumia fimbo yake alikabiliana na simba na dubu na akamwokoa kondoo aliyeporwa kutoka katika meno yao. Kadiri ambavyo mchungaji anaongoza kundi lake kwenye milima ya mawe, kupita kwenye msitu na mabonde, kwenye majani pembeni ya mto, kadiri anavyowalinda juu milimani usiku kucha wa upweke, akiwalinda dhidi ya wanyang'anyi, akiwahudumia kwa upendo wagonjwa na walio dhaifu, maisha yake yanaunganika na ya kwao. Uhusiano imara na wa upendo humuunganisha na vitu anavyovilinda. Haidhuru kundi ni kubwa kiasi gani, mchungaji anamjua kila kondoo. Kila kondoo alikuwa na jina lake, naye alimwitikia mchungaji anapoliita jina lake. Kama ambavyo mchungaji wa kidunia anawajua kondoo wake, ndivyo na mchungaji wa mbinguni anavyowajua kondoo wake waliotawanyika ulimwenguni. Na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu, ni wanadamu, na mimi ni Mungu wenu, asema Bwana Mungu. Yesu alisema, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Ezekiel 34 aya 31, Isaya 43 aya 1, Isaya 49 aya 16. Yesu anatujua kila mtu mmoja mmoja, naye anaguswa na hisi yetu ya udhaifu. Anatujua sote kwa majina, anafahamu nyumba ile hasa tunayoishi ndani yake na jina la kila anayekaa humo. Mara kadhaa amewaagiza watumishi wake kwenda katika nyumba fulani, katika mji fulani, ili kumtafuta mmojawapo wa kondoo wake.
Kila mtu anajulikana kikamilifu kwa Yesu kana kwamba ndiye peke yake aliyefiwa na Mwokozi. Majonzi ya kila mtu hugusa moyo wake. Kilio cha kuomba msaada kinalifikia sikio lake. Alikuja kuwavuta watu wote kwake. Anawaambia, nifuate, na Roho wake anasukuma mioyo yao ili kuwavuta waje kwake. Wengi wanakataa kuvutwa. Yesu anawajua wao ni akina nani. Anajua mtu anayesikia wito wake kwa furaha na yuko tayari kuja chini ya ulinzi wake wa kichungaji. Yeye husema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Anamjali kila mmoja kana kwamba hayupo mwingine katika uso wa dunia. Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili, ukurasa wa 92 na 93. Mwenyezi Mungu atubariki sote na nikutakie wakati mwema na majukumu mema.